Kuna ugonjwa tumeupata Tanzania wa kufikiri kila kinachoandikwa kwenye mitandao ni cha ukweli. Sasa sifahamu huu ugonjwa umetoka wapi, lakini ni kwa sababu hii mitandao hatuicontrol sisi. Wako huko wenye mitandao yao, wao interest yao ni kutengeneza business, they don't care consequences mtakazozipata. Na ndio maana mkienda kwenye nchi kama China, sina uhakika kama wana Google na WhatsApp za aina hii tulizonazo sisi. Na ndio maana kila mmoja anapojifikiria anaposti chochote. Nilikuwa nasoma soma baadhi ya mambo mengine, wanasema serikali imeiba trilioni 1.5. Siku moja nikampigia Controller and Auditor General kwamba mbona kwenye ripoti yako uliyonisomea hapo Ikulu hukunieleza huu wizi wa trilioni 1.5, kwa sababu ungenisomea hapo siku hiyo hiyo ningefukuza watu. Kama nimefukuza wakurugenzi watatu siku hiyo hiyo kwa sababu ya hati chafu, hawa wa trilioni 1.5 uliwaficha wapi? Nimejaribu kusoma kwenye ripoti yako, nimeperuzi everywhere, sioni mahali palipoandikwa zimepotea trilioni 1.5. Profesa Assad akanambia hakuna kitu kama hicho. Nikamuuliza katibu mkuu, akasema hakuna kitu kama hicho, hakuna hela trilioni 1.5 iliyoibiwa na serikali. Lakini kwa sababu ya uhuru wa mtu kuandika chochote, na mimi nikacheka tu nikasema, hata ndege tuliambiwa ni mbovu, nini nini ni kibovu, ni kawaida ya uhuru huu. Na bahati nzuri Controller and Auditor General yuko hapa. Kwenye ripoti yako kuna hela tumeibiwa trilioni 1.5. Hey, sema kabisa bana, waseme tumeibiwa trilioni 1.5.
Hakuna mambo ya namna hiyo, Mheshimiwa Rais.
Basi asante bana kaa. Au katibu mkuu, kuna trilioni 1.5 zimeibiwa? Unasema
Hapana Mheshimiwa Rais, hazina tupo salama.
haya. Lakini mtu anaandika na anajenga, unamuona anazungumza bila hata aibu na wala hata hawamuogopi Mungu. Na kwa sababu ya hii mitandao, mtu anaposti chochote, anaainisha hiyo na anawaaminisha watu. Kwenye ripoti hakuna. Yaani mimi ningempata wa namna hiyo, hata kama angekuwa waziri, siku hiyo hiyo angeondoka. Natafuta hela halafu ziwe zinaibiwa hapo. There's nothing. Nikacheki hiyo ripoti ya Control and Auditor General, hamna. Lakini watu bila aibu wanaaminisha. Lakini of course ninafahamu ripoti ya Control and Auditor General huwa inajadiliwa kwenye PAC. Wabunge watajadili, wataona. Lakini ninachotaka kuzungumza, Mheshimiwa Jaji Mkuu, haya unayoyapata wewe na wewe ni jaji, sisi serikalini huku tunayafesi sana. Hasa inawezekana labda kwa sababu hapa nazungumza na wanasheria ifike mahali sasa tuanze kuwa tunazitumia sheria zetu. Ukishapotosha umma wa Tanzania milioni 55, effect yake ni kubwa mno, madhara yake ni makubwa. We may take it simple, lakini madhara yake ni makubwa. Aliandika ripoti ya Control and Auditor General yuko hapa, lakini wanamkoti tena profesa, yeye anasema hakuna hichi kitu kama hicho. Lakini sasa hivi ukiuliza watu wameshaaminishwa hivyo. Sasa ni matumaini yangu katika sheria hizi DPP yupo, Deputy DPP yupo, Solicitor General yupo, Dokta tena umesomea haya haya.
Naibu wake yupo, tena mpiganaji mzuri wa haki za binadamu. Nafikiri atasimamia hata haki za Watanzania wengine, ikiwepo na haki za serikali. Majaji na ninyi mpo, nina uhakika kesi kama hizi zikija mtazishughulikia haraka haraka. Ninachotaka kuzungumza ni nini, Mheshimiwa Jaji Mkuu? Ni lazima tutangulize kwanza maslahi ya nchi yetu. Inawezekana wakawepo watu wanakuchukia wewe Jaji Mkuu, au wanamchukia waziri, au hata wananichukia mimi, lakini chuki hii tusiipeleke kwa Watanzania. Nchi hii ikiharibika, hakuna atakayebaki salama, hayupo. Tunaweza tukawa tunafikiri tuko pembeni, lakini consequences zake na side effect yake ni kubwa mno. Weza development uliambiwa zimeshushwa, mwaka jana zilikuwa 18, kwa hiyo inawezekana mwaka huu zilikuwa chini zaidi. Umezungumza ni 30 na ngapi? 35 bilioni kutoka bilioni 18. Kutoka bilioni 18 mpaka bilioni 35. Lakini wataalamu wa mitandao wameshazungumza zimeshushwa. Bajeti ya mwaka jana ilikuwa bilioni 100 na ngapi? Sasa hivi bilioni 140 na kitu. Wanasema zimeshuka. Na hii ni kwenye angalau kwenye mahakama wanawaogopa ogopa kidogo. Kwa sababu najua hawa kuna wanasheria, angalau tunaweza tukapelekwa mahakamani. Sisi wengine ambao hatujui hata sheria, kila mahali in and out. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana waheshimiwa majaji, nawapongeza sana ninyi mlioteuliwa, lakini naipongeza sana kazi nzuri zinazofanywa na mahakama. Waheshimiwa majaji wote mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Nazungumza kwa dhati. Changamoto zilizopo hizi na zinazokuja tutazitatua kwa pamoja. Nchi ni yetu wote, na mimi nataka kuhakikishia waheshimiwa majaji wote niko pamoja na ninyi, niko pamoja na ninyi.